Tutakayojadili na Watanzania walioko humu ndani ya Minibuzz na nyie mnaotazama ni ipi?
Ni hoja inayosema je, hali ya kilimo hapa Mtwara ikoje?
Hali ya kilimo ya Mtwara ikoje? Kila tunaposafiri bibi, hii ni lazima iwe moja ya mada, kwa sababu tunaamini Tanzania nchi iliyobarikiwa na kilimo na asilimia 80 sijui 75 80 ni wakulima.
Ni kilimo
Kwa unavyoenda kwenye mkoa lazima ujue hali ya kilimo ya mkoa huu, ili nyie mnaotazama, nyie ambao mnataka kuwekeza kwenye kilimo, nyie ambao mko kwenye serikali, kwenye wadau, kwenye hizi sera kubwa za kilimo kwanza, rais unayetazama, tuwasaidie kidogo kidogo hapa hoja hizi.
Na pia tuangalie kina faida au hakina faida, kinamwezesha vipi Mtanzania kufika pale anapohitaji.
Kama we ni mtu unataka kuexport, ujue Mtwara kuna bidhaa gani ambazo zinalimwa hapa na zipelekwe wapi, bei zake na kadhalika. Tunaongea na wahusika wakitoa hoja hizo juu ya kilimo hapa Mtwara. Brother, kilimo cha Mtwara, kuna kilimo chochote au nyie ni wavuvi tu?
Vilimo vipo
Kama kipi?
kama korosho,
Sauti sauti.
kunde, njugu, karanga, choroko.
Biashara anko hapa, kilimo gani mnacholima cha biashara?
Kuna kilimo cha korosho, ndio kilimo kikubwa sana cha biashara. Korosho, kuna ufuta, lakini sio ukulima ule wa hali ya juu, ufuta na karanga kidogo. Ya.
Nimesikia kila tukio wakati nawaambia watu kwamba nakuja Mtwara, watu wanaleta korosho, unaona Mtwara inasifika sana korosho.
Korosho, korosho.
Hichi kilimo cha hili zao kubwa lenu la korosho kikoje brother?
Kilimo cha korosho kipo kwenye hali ya chini, wakulima yani hawalimi kuzingatia kitaalamu. Kwa ni elimu, yani
Sababu kubwa ni nini?
Lakini imekuwaje mkasifika sana kwa korosho mikoa yote kama bado mnasema iko duni?
zipo pande mbili.
Mwenyezi Mungu tu alitaka kuweka mmea huu katika mkoa wa Mtwara ili ufahamike kitaifa kama Mtwara ni wakulima korosho.
Kama mimi ni mkulima, kwa sababu najua nini na faida gani. Mimi nayo mikorosho, nayo miembe ambayo inapandwa ndani ya shamba, lakini kilimo kimedumaa kwa sababu kwamba ninategemea nilime mimi labda na familia yangu.
Kono.
Naam, kijembe kidogo sana.
Hii swala ya kilimo kwanza limefika huku, tunasikia kitaifa kilimo kwanza.
Kilimo Kwanza kwa mkoa wa Mtwara kilifika.
Kilimo kwanza ilizungumzwa, unaweza kukuta kwamba wanaleta vile vitrekta vile vya wanaita pawatila, sio ile zile pawatila kwa ardhi ya Mtwara, Kwa mfano sehemu hii inayolimwa mpunga au kwa hata wanakolima korosho, katika hali ya kawaida haimili vishindo. No, na ndio maana utakuta watu sasa hivi zile pawatila walizonazo walio wengi wanachukua kwa ajili ya kubebea maji kama shida maji, yani hawatumii kwa kilimo.
No.
Kwa sababu yani zinaonekana kwamba ni afadhali kutumia jembe la ng'ombe kuliko kuchukua lile pawatila.
Sababu kubwa ni nini?
Yani sababu kwa yani kwamba jinsi vilivyoundwa undwa vile hata yani huduma yake
Laini, yani sio vigumu
kwanza sio vigumu, pili hata hiyo operation yake ile kwamba yani kwamba kuvi control kwa mtu wa kawaida, yani inakuwa kazi nzito kweli kushughulikia na kile kitu kuanzia asubuhi, yani kwamba akafikia hatua angalau kulima eka moja hiyo shughuli yake akilala si kawaida kile kitu.
Sio kwamba kimeletwa kurahisisha kilimo.
Hakuna cha kurahisisha, yani kumpa mtu adhabu katika kulima.
Sio kwamba ardhi hapa ngumu sana inahitajiwa majembe.
Pamoja na ardhi ngumu, lakini pamoja na kitu chenye hata kama ingekuwa ardhi ya kulima karanga hiyo, bado kile kitu kutokana na yani utengenezaji wake utengeneza, yani inabidi mtu yani aliyefanya mazoezi sana. Kwa mtu wa kawaida lazima usiku atalala fofofo.
Kwa hiyo mnahitaji mazoezi. Kwanza wapewe mazoezi watu afu ndo wakabidhiwe yale mapawatila.
Sio mazoezi kwamba yani katika hali ya kawaida, yani kwamba afadhali jembe la ng'ombe yani libadilishwe tu lile.
Zile pawatila kwanza ukiwa peke yako hauwezi kulima. Pawatila ukichukua lazima awepo mmoja kucontrol, mwingine amekalia jembe, yani ndio inalima. Na pili pawatila hiyo hiyo ehe, yeye amekandamizia ile jembe
Amekalia jembe
Iliwe zito.
au ameikandamizia yani iwe zito.
lizame.
Na vile vile ukitaka kulima shamba lako lazima uhakikishe mizizi migumu migumu yote umehamisha. Sasa si bora ulime kwa mkono. Unaona, ina maana zile pala hazina faida yoyote. Na vile vile inafikia hatua hadi wakulima wanasusa zile pembejeo. Ukifika pale manispaa unazikuta zinaoza tu mipira pale zimekaa, hazina kazi yoyote hizo pawatila.
Hizo pawatila.
Hebu tutane na mkulima wa hapa Mtwara, tupe mtazamo wake kwenye kipengele tunachoita Zama Ndani.
Zama ndani.
Mtwara kunalimwa sana zao kuu mihogo kwa chakula, mtama, mpunga, mahindi, na mazao ya biashara ni korosho, mbaazi zinalimwa na njugu nazo zinalimwa pia na karanga. Zao kuu linalotegemewa kwa biashara kuu ni zao la korosho, lakini kwa bahati mbaya zao la korosho kwa kweli ni zao linalotegemewa kwa wakazi wa wakulima wa Mtwara, lakini ni watu maskini wanaolima korosho. Na kwa nini wanakuwa maskini? Kwa sababu Kwanza, pembejeo hazipatikani kwa wakati, gharama za madawa zinakuwa ni kubwa sana, lakini ndani ya kuuza kwenye soko ni chini sana. Sasa na mkorosho mmoja gharama yake kuusafisha mpaka unaupulizia, sasa utakuta kwamba gharama ya kufanya mpaka ukapata korosho na huduma ulizofanya ukija kuuza, kwa hiyo bado hakuna faida kwa mkulima korosho. Na ndio sababu mkulima korosho yote bado anakuwa maskini mpaka inaisha msimu wa korosho bado ana madeni, na mwisho hata baskeli hana uwezo wa kununua. Sasa kwa vitu kama hivyo, sasa mkulima hapo ndo anachanganyikiwa, kwa sababu anaona bado hali ya mkulima wa korosho si mzuri. Naishauri serikali, naiomba sana na kuishauri kwamba kama hili zao napenda liendelee, basi wasimamie kupatikana kwa dawa kwa bei za nafuu.
Tumerudi kipindi ni Minibuzz, tumeibuka kutoka kuzama ndani au kuzoom in na kuongea na mkulima huyu Mr. Yusuf Ali ambaye tupa undani wa hii mada tunayojadili. Tumeona pale picha ya haya mazao yanayovunwa hapa na imekupa kuelewa mada zaidi. Sasa tunaongea na Watanzania wa Mtwara, tufanye nini sasa kuboresha kilimo cha Mtwara?
Cha Mtwara.
Mi shauri serikali kama zao letu la korosho yani kama sana faida ya kupulizia yani waiteremshie bei yani kilimo kizidi kuendelea.
Dawa izidi kuongezwa kwa dawa za mapulizio, mapulizio, dawa za wadudu ipunguzwe bei, ipatikane
Punguzwe bei dawa.
Ehe, eh.
na elimu itolewe.
Uboreshaji wa kilimo cha Mtwara ni kuongeza elimu kwa wananchi. Wananchi hawana elimu ile ya kuelewa hiki ni kilimo.
Kuwepo na mnunuzi mmoja wa zao la korosho bado inachangia kutokuwa na thamani kwa zao la korosho.
Bei yake.
Kama ingekuwa kwamba Juma, Abedi, nani ana kampuni yake, wote wana kampuni, wanashindana katika kununua korosho, basi hao wangekuwa kila mtu anataka aipate ile korosho, basi kungekuwa na ushindani wa kupandisha bei.
Kwani mnunuzi wa korosho ni nani hapa?
Vyama vya msingi ambao ndio serikali.
Basi.
Naona ni vyama vya msingi. Mtu wa kawaida ukionekana junia mbili unazitoa kule, kwa mfano unazitoa Mikindani kuzileta mjini, ukikamatwa, ishu yake hiyo si ya kawaida kabisa yani.
Hebu
Afadhali ukakutana na misokoto ya bangi 20 unaweza ukasave kuliko kukutana na junia za korosho mbili unazipeleka mjini.
Hata kama ninafanya biashara ndogo ndogo za kubangua tu
Za kwako, nakwambia issue yenyewe si ya kawaida. Bora uangulie huko huko wewe uzichukue nani moja kwa moja. Unaona? Katika hali ya kawaida yani kwamba unakuwa na vikwazo vingi. Sasa ninachoshauri serikali, ikiwezekana, zamani mwaka ilikuwa 2000 na ngapi nadhani kama na 8 hivi, bado kabla haijaanza hivi vyama vya msingi na sijui stakabadhi ghalani, watu walikuwa, Wahindi walikuwa wananunua, watu binafsi walikuwa wananunua. Kwa hiyo ni pale ilikuwa mtu unafikia hatua mpaka unauza korosho mpaka shilingi 1800, 1600 kilo moja.
kilo moja.
Sasa hivi.
Sasa hivi ndio hiyo 1200 tena serikali. Na ikishapanga serikali ndio basi hamna kupandisha.
Leo korosho na ubabaishaji. Unaweza kusikia, nasikia rais sijui amepanga bei ya 1200. Unaona? Swala kupanga bei asipange mtu ambaye anaka Arusha, analima pamba. Tukiangalia korosho atafute mtu ambaye analima korosho, apange bei ya korosho. Unaona? Unamtafuta mkulima mwenyewe, ameigharimu vipi korosho yake na jinsi gani ametumia nguvu yake katika kuendeleza kile kilimo.
Sawa.
Inafikia hatua zao la korosho sasa hivi mtu anadharau, hata kama ana mikorosho yake anashindwa hata kulimia, hata kupulizia. Kutokana na anachukua gharama kubwa, bei unakuja kumpangia wewe. Ni bei ndogo sana, iko chipa.
Wakazi wa Mtwara wameongea kama unavyosikia, wametoa hoja zao, na kama ulikuwa ufahamu masuala ya Mtwara kuhusu kilimo, labda ulikuwa unasikia sikia tu kwa Mtwara kuna korosho, basi leo umepata darasa bure kabisa kwa nusu saa hii kwenye kipindi chenu cha Minibuzz. Wengi wanasema kwamba serikali iangalie, imkumbuke mkulima wa chini.
Ni kweli kabisa. Wengine pia wanasema serikali ishirikishe wakulima juu ya upangaji wa bei.